Walaqad jaahum, allamu waqi'atu fi jawabi alqasam mahdhuf taqdiruhu wallahi laqad jaahum min al-anba, kwa hakika iliwajia wao washirikina hao wa Makka, min al-anba, walijiwa wao na habari, ma fihi muzdajar, ndani yake ambapo kulikuwa na makemezi ya kuwakemea maasiya yao wanayofanya. Naam. Aina alfa'il walaqad jaa? Naam, fa'il iko wapi? Maana tunaona kuna fi'li hapa na kuna mafuulu bihi muqaddam. Walaqad jaahum. Naam, aina alfa'il? Vijana. Naam. Min al-anba jar wa majrur fi mahali rafi fa'il. Imekuja kwa msisitizo kama ambavyo tumeeleza katika baadhi ya durusi. Ilitosha ingelikuwa si Qur'an kusema walaqad jaahum al-anba'u, walaqad jaahum al-anba'u, ingelitosha, ingelikuwa si Qur'an. Lakini kwenye Qur'ani hakuna kitu kisichokuwa na maana ambacho unaweza ukakitoa alafu maana ikabaki salama. Ingelikuwa lugha ya kawaida ya kibinadamu tungetoa mimi tukabakisha alfa'il marfu, al-anba'u fa'il marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira ala akhirih, walakin huwa kalamu Allah la yanbaghi lana wala yaliqu lana an naqula hadha zaid nahdhifuha, la yabqa kama huwa, kwa sababu imekuja kwa msisitizo. Angalia kwanza aya yenyewe ilivyoanza, imeanza kwa kasam, ni msisitizo, taukidi hiyo. Tumeelewana eh? Kasam ni taukidi na msisitizo wa jambo, na ikaja harfu jarri zaid min, vile vile msisitizo mwingine. Lakini hata neno amba ni jamu ya naba, neno lenyewe pia ni msisitizo, kwa sababu kuna farqu baina naba wal khabar, kuna tofauti kubwa sana. Zote ni khabar, lakini Waarabu wanaposema al-amba au an-naba, maana yake ni habari nyeti, habari muhimu. Amma yatasaalun anin naba'il azim, Allah amsema amma yatasaalun anil khabari al-azim, akasema anin naba, kwa sababu kuna tofauti kati ya an-naba'u wal khabaru fil maana. Pamoja zote ni habari, lakini an-naba ni habari muhimu mno. Na hao Makuraish, kufaru Quraish, ambao Allah tabaraka wa taala aliwaletea mtume akawaletea na kitabu waonywe, hizi zote ni khabaru adhim na nabau adhim, sio khabaru, ni nabau ambazo zingeliwasaidia kwenye maisha yao ya kidunia habari hizi, na vile vile zingewasaidia kwenye maisha yao ya kiakhira. Ndio maana Allah akazitamka wal al-anba, hakusema al-akhbar. Walaqad jaahum min al-anba, kwa hakika walijiwa wao na habari muhimu. Ma fihi muzdajar, ndani yake ambapo na makemezi kwamba hili halifai, liacheni hili halifai, mtamuudhi Allah. Habari nzuri hizo muhimu zilikuwa na makemezi ndani yake.